Nianze na maswali. Usikilize swali ili ulijibu vizuri. Na swali ninalokuuliza halihitaji ulijibu kwa kutamka, kwa maneno yanayosikika. Ulijibu kwa maneno yasiyosikika. Mmenielewa? Swali la kwanza, kama ingetokea labda Mungu mwenyewe amefanya hivyo au mazingira fulani yamefanya hivyo, ya kwamba mpango wa ndoa, mpango wa mke na bwana ufike hapo ulipo, lakini katolewa nafasi, una uwezo wa kuchumbia na kuchumbiwa, uolewe au uoe. Je, unaweza kumchumbia huyo huyo uliye naye au unaweza kuolewa kwa huyo mume uliye naye? Swali limeeleweka? Eti limeeleweka swali? Haya, ngoja nirudie. Sikilize. Kama ingetokea labda Mungu au mazingira fulani yakasema mpango wa ndoa, mpango wa mke na bwana uishie papo hapo ulipo, lakini nafasi katolewa, unaweza kuoa mke. Kwa hiyo uchumbie, uchumbiwe, uoe mke. Swali, je, unaweza kumchumbia huyo huyu uliye naye ili muoe, au unaweza ukakubali kuchumbiwa na huyo huyo mume wako uliye naye ili muoane? Limeeleweka swali? Moyoni mwako kuna jibu gani? Jibu lililoko moyoni mwako kama ni ndio, ndoa yako iko salama. Kama ni hapana, yani kama unaweza yani hapo ni kumshukuru Mungu, yani maana yake ndoa yako ina tatizo. Na ndio maana nimesema usijibu kwa mdomo. Swali la kwanza limeisha. Limeeleweka swali vizuri na moyo wako umelijibu vizuri. Sasa majibu yenu mbona hayaoneshi furaha, mwemwele mwemwele usoni? So, majibu yako mbona hayaoneshi furaha? Kwa hiyo kama jibu lako ni ndio, naweza kumchumbia huyo huyo niliye naye nikamuoa au nikaolewa kwa huyo huyo mume wangu niliye naye, uko sahihi, ndoa yako iko sahihi hapo, iko vizuri kabisa. Lakini kama kuna aise, hapana, nachomoa mwingine, nachomoa namba nyingine, sio hiyo. Maana yake ndoa yake na walakini, ina tatizo, ina ugonjwa fulani ambao ni wa kufisha, lakini hujachelewa, dawa ipo. Haleluya. Swali la pili, La kwanza tumeelewana. Swali la pili, soma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warisi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Asante sana. Mwanamke mmoja mwingine atusomee hapo, asiwe ametusomea tofauti. Tuone kama ni kweli kabisa amesoma hivyo.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Asante sana. Kuna watu wanaambiwa waishi kwa akili. Ni kundi gani linaambiwa hilo? Mbona hamnijibu nyie? Mbona jana mlikuwa mmechangamka? Au kumekuja watu wanaoangalia, mnaangaliana? Yaani twende vizuri. Akina nani wanaambiwa wawe na akili? Na mtu anapokuambia uwe na akili, maana yake kuna uwezekano wa kutokuwa na akili. Si ndio maana yake? Yaani mtu anapokuambia usile, maana yake upo uwezekano wa kufanya nini? Wa kula. Usiibe, hiyo ni amri. Maana yake kuna uwezekano wa kufanya nini? Wa kuiba. Kwa hiyo kadhalika mwanaume anapoambiwa uishi kwa akili, uwe na akili, kumbe kuna uwezekano wa kuishi bila akili. Na kinyume cha akili ni uzezeta. Ni upumbavu. Sio ujinga. Mjinga huwa ni mtu asiyefahamu kitu. Akipelekwa darasani akafundishwa naelewa tayari, ujinga unaondoka, uelewa unaingia. Lakini mpumbavu hana darasa duniani, hana shule. Ukimwambia hii ni Biblia, yani mpumbavu ukimfundisha hii ni Biblia, sema hii ni nini? Sema sijui. Unaingiza mara ya pili, ni Biblia. Ukirudia mara ya tatu hajui. Huyo ni pumbavu, hana darasa. Na Biblia inasema mpumbavu hata kitwangwa kwenye akachanganywa na mawe, huyo mpumbavu changanya na mawe, weka kwenye kinu, twanga, mawe yatalainika, yatakuwa unga, mpumbavu atatoka vile vile. Kwa hiyo tunapoambiwa tuwe na akili, inawezekana kabisa mtu asiwe na akili akaishi tofauti na mtu mwenye ufahamu. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari kwa wanaume. Lakini pale mbele kuna kitu kinatajwa pale. Kuna kitu kinatajwa pale kinachojulikana kama chombo kisicho na nguvu. Katika tafsiri zingine kinasema chombo kidhaifu. Nani chombo dhaifu katika mstari tajwa? Tuko pamoja? Tuko kwenye maswali na majibu. Nani chombo dhaifu kwa mujibu wa mstari? Siuangalie tena maandiko, mtafute huyo mtu dhaifu au asiye na nguvu. Eti wanawake mmekubali ni ninyi? Si msome.
Nani chombo dhaifu? Nani chombo kisicho na nguvu katika mstari huo? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Ni nani? Wewe umegundua nani? Mbona yule jamaa hajakuelewa?
Mwanamke.
Ndo dhaifu, ndo asiye na nguvu.
Mwanamke.
Mwanamke ni nani? Mwanamke.
Mwanamke.
Kwa hiyo wote tumegundua ni mwanamke, ya kwamba ni nani? Ni dhaifu, chombo kisicho na nguvu. Mwanamke umekubali au unakataa? Kubali au kataa. Yaani useme mimi ni kweli ni dhaifu au si kweli, mimi nina nguvu, nikiwezeshwa naweza, hata bila kuwezeshwa naweza. Kwa mujibu wa maandiko, munakubali mnakataa? Wewe
Tunakubali.
sema wewe kama wewe, usisemee wengine, na wengine watakataa. Wewe wewe
Tumekubali.
ya kwamba
Udhaifu.
dhaifu kweli, Eti wewe
Nakubali.
umekubali au umekubalishwa? Naomba shemasa pange watu wasogee huku, ninyi msogee huku karibu, niwaone kwa ukaribu, niwaone kwa ukaribu. Mwenyekiti nisaidie hilo, niwaone kwa ukaribu. Enyi wanaume, muwe na akili mnapokaa na hivi vyombo visivyo na nguvu. Yaani hilo ni swali, bado niko kwenye maswali. Wamama wamekubali ni wao wasio na nguvu, dhaifu. Udhaifu wanaume, niwaulize, ni kweli wanawake ni dhaifu, hawana nguvu kwa mujibu wa maandiko kama tulivyosoma? Wanaume tuko pamoja? Hebu naombeni na ninyi majibu, mnakubaliana maana mke wako amejibu kweli ni dhaifu, amekubali kabisa. Sasa wewe mume wa mtu na wewe unakubali ya kwamba mke wako ni dhaifu? Wewe mke wako yuko hapa, umemwacha na kula senene tu Eti wewe umekubali ya kwamba huyu ni dhaifu? Ndoa kwako huyu. Uangalie msajili asinitoze faini hapa, nikiunganishe yasiyounganishika.
Ndio, nimekubali.
Na wewe unakubali ni wewe ni dhaifu.
Ndiyo, nimekubali.
Sasa munisikilize. Unafikiri udhaifu unaoelezwa katika mstari huo ni udhaifu gani? Unafikiri ni udhaifu gani unaotajwa katika mstari huo kwa mujibu wa muktadha waandishi? Wewe unaweza kunisaidia?
Bado tafakari.
Unatafakari ugundue huo udhaifu. Hebu gundueni huo udhaifu wa hawa wa mama hao. Kwa hiyo maana yake tukisema wao ni dhaifu, Maana yake wanaume ni hodari, wana nguvu, si ndio maana yake? Sasa ni udhaifu gani huo? Wewe umeshapata jibu? Wewe kina mama umeshagundua ni udhaifu gani wewe? Hamna. Hebu huyu ana udhaifu gani kwa mujibu wa andiko?
Bado natafuta jibu hapa.
Yaani mpaka ukamuoa mtu dhaifu, hujajua udhaifu wake, bado unacheki kwenye maandiko. Yaani na wanaume mnanishangaza kweli. Eti udhaifu wako.
Bado sijafahamu.
I say, nani ameshapata? Nani ameshapata udhaifu huu unaoelezwa? Chombo kisichokuwa na nguvu. Haleluya. Hebu nisikilize, niwape tafsiri. Kwa mujibu wa andiko, kuna kanuni ya kutafsiri nilishawaambia. Kwa mujibu wa andiko la Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, na ukiendelea kusoma anatoa vitu kwa mfano. Hata mwanamke ametolewa ule udhaifu, kule kutokuwa na nguvu, ametolewa kwa mfano wa chombo. Mwanamke siyo chombo, lakini ametolewa kwa mfano wa chombo. Chombo gani? Chombo dhaifu. Na huu udhaifu unaoelezwa kwa mfano wa chombo, ndio nisikilize vizuri sasa. Vikombe, nitolee mfano wa vikombe. Vikombe vinaeleweka? Masahani yanaeleweka? Kuna sahani ya udongo na sahani ya plastiki. Kuna kikombe cha udongo na kikombe cha plastiki. Siki inaeleweka? Kipi imara kati ya sahani ya plastiki na sahani ya udongo? Ipi imara sahani kati ya vitu hivi viwili? Kitu ambacho unaweza ukarusha ukaangusha chini halafu ukaokota ndo imara. Kitu ambacho unaweza ukateleza kikaanguka chini ukaokota ukaendelea kukitumia ndo imara. Ni sahani gani kati ya hizo mbili? Kwa hiyo plastiki ndo imara na udongo ni nini? Ni dhaifu. Tuje kwenye thamani. Sahani ya plastiki na sahani ya udongo, ipi inanunuliwa kwa bei ya juu? Kwa hiyo kipi cha thamani? Tufanye majumuisho sasa. Uthamani wa sahani ya plastiki na sahani ya udongo, thamani iko wapi? Hivi inaeleweka hili darasa? Sahani ya plastiki umeinunua shilingi 2,000, ya udongo umeinunua kwa shilingi 8,000. Ipi ya thamani? Lakini ipi dhaifu? Ipi imara? Kwa tunaposema mwanamke kama chombo dhaifu, ndo ile sahani ya udongo ambayo ina thamani kubwa kuliko. Kwa mke wako ni wa thamani, si mkumbatie. Huo ndo mkutadha waandishi.
Uthamani ndio unaoelezwa kwenye mstari huo. We kina mama, we ni wa thamani. Usiseme ni wa thamani kama sahani ya nini?
Ya udongo.
We mbona hujajibu? Kama sahani ya?
Ya udongo.
We ni plastiki au udongo?
Udongo.
We ni wa thamani sana. So udhaifu unaosemwa ni uthamani wako. Wanaume tumepewa wake ni wa thamani kwetu. Usilitumie andishi kinyume na mkutadha wake. Niachie hapo, tuendelee. Nataka nilete swali jingine, lakini baada ya kukusomea utafiti tutauangalia kwa pamoja. Yaani hapo tuko tunaenda tunasonga mbele. Kama unaukubali, unaukubali kwa kiwango gani na unaukataa kwa kiwango gani utafiti huu uliofanywa na Christian Society Research kuhusu wanawake katika bara la Afrika. Tabia chanya ni utafiti au umefanywa na shirika la Kikristo unaohusu wanawake, akina mama wa Kiafrika. Lakini katika utafiti ule nilipokuwa nasoma, wamewaondoa akina mama wanaoishi pwani, mwambaoni mwa bara la Afrika na kaskazini mwa Afrika, kwa sababu kuna Uislamu pwani, kuna Uislamu mwingi. Kwa hiyo huu utafiti wanauondoa kabisa kwao. Wanasema hivi, tabia chanya za wanawake wa Kiafrika. Kwa hiyo nimesema unaukubali kwa kiwango gani na unaukataa kwa kiwango gani? Sikiliza. Moja, tabia chanya ni tabia nzuri zinazokubalika katika jamii husika iliyofanyiwa utafiti. Wanasema ni mke wa mume mmoja. Mwanamke wa maeneo haya ya Kiafrika anaolewa kwa mume mmoja tu, na akiolewa anajua nimefika mwisho, hapa ndo nimefika basi. Kwa hiyo hata ikitokea mume wake akataka kujaribiwa kuoa mwingine, huyu mwanamke atakataa, atapiga kelele, maana ni mke wa mume mmoja. Utafiti haujalishi Ukristo wala nini, ni utamaduni wa Kiafrika, wa mwanamke wa Afrika. Unakataa, unakubali? Si mniambie hapana au ndio. Mnakataa, mnakubali? B, anaweza kuishi maisha yoyote ya kitajiri au kimasikini. Wanasema kwa wastani bara la Afrika ni bara masikini. Tumeanza tu kujikokota kutoka kwenye umasikini, wengine angalau kidogo wameupunguza kidogo, wengine bado hawajaupunguza kabisa, wengine angalau afadhali afadhali. Kwa hiyo mtu kuishi au mwanamke kuishi maisha yoyote, maana ndiye aliyozaliwa nayo, anasema yuko tayari, ni mvumilivu katika hayo. Ni uongo? Ni ukweli? Anasema Hii ninayohitaji inafanana ile ya kwanza ya kwamba hajui kuachika. Mwanamke wa hizo za pwani pwani nilizozieleza, yeye anaweza kuolewa leo kesho, anaandikiwa tu kikaratasi. Ni mume anaandika tu kikaratasi, tena sio karatasi zima A4, robo ya A4 anaandika tu, anampa talaka, halafu wanaachana. Lakini tofauti na hiyo pwani, hawa hawajui kuachika. Kiolewa anajua ameolewa maisha yake yote hapo. Tabia hasi, tabia hasi. Hana elimu toshelevu ya unyumba, lakini shule maalum kwa ajili ya kumwandaa huko anapokwenda kuolewa hana. Msajili anamuuliza, utamtunza mume wako na nini? Ndio, lakini elimu ya utunzaji hana, hata kupika, hata kupika hajui. Hivi tunaposema kupika ni nini? Ni mapishi yanayoeleweka. Mtu amepika chakula kimewekwa hapo mezani, kimefunikwa, wala harufu huwezi kuisikia. Hata ukiweka pua huwezi kuhisi hii ni wali, hivi ni viazi visivyomenywa, hivi ni hivi. Maanake mapishi yamekosewa. Yaani unakuja kugundua ni aina gani ya chakula wakishatoa ule mfuniko, ndio unasema ah. Lakini yaliyotengenezwa vizuri, yaani huko huko jikoni tumeisha jua ni kitu gani kinatengenezwa. Mimi ujanani kamtembelea baba mdogo Kigoma mjini. Sasa mke wake, yani mama, ni alikuwa amestaafu mwaka huu, ni mwalimu wa shule ya msingi. Sasa nikakuta wana kozi ya kina mama ya mapishi. Sasa nilipofika yule mama kaniambia, tena nimefurahi umekuja wakati mwafaka, tunasema hapa hapa ya mapishi na inafanyikia hapa hapa kwangu, njoo na wewe ingia uangalie namna wanavyopika ili na uje kumfundisha mke wako baadaye huko. Si nikakubali, nikaingia, tukajifunza aina tatu ya mapishi ya wali, aina tatu ya mapishi ya ugali. Hayo ndio nakumbuka zaidi. Yaani ugali ni ule ule, unapikwa aina hii mchana unaula, na huo huo unabadilisha kanuni jioni unaula, ni huo huo baadaye unabadili kanuni yake. Kwa hiyo ni ugali ule ule, mapishi tofauti. Na wali nikafundishwa. Ilipofika muda si nikaoa. Kumbe mke wangu anajua kabisa kupika ugali, lakini katika zile kanuni nilizofundishwa anajua aina hii moja, zile zingine mbili hajui. Sasa nikafikiri nitamfundishaje huyu? Sasa tasema nimemdharau. Siku moja nikamwambia, bwana, leo naona umechoka, nataka nikusaidie kupika ugali. Akaniambia huwezi, utaweza wewe? Nikamwambia yani naweza. Kumbe nikapata nafasi, aliposema sawa, nikapata nafasi ya kufundisha chomoa moja kati ya zile ambazo hajui. Sasa nikiwa natengeneza, anasema sio hivyo. Nimwambia tulia, utatoa majibu mwisho. Nikamaliza kabisa, huko ameshangaa. Tulipoanza kula kaona ni kitu cha ajabu. Siku nyingine akasema nifundishe vile vile kama ulivyofanya. Nikafundisha, nikawa nimemaliza, kawa na ngapi? Na mbili. Nikaendelea kutafuta nafasi ya kumfundisha aina ya tatu. Mpaka zote nilimaliza bila kufahamu. Ya tatu kumfundisha ilikuwa sio kazi ngumu. Nimwambia leo tena nakusaidia kupika. Ilikuwa rahisi zaidi. Nikamfundisha aina ya tatu. Anashangaa anasema mbona si kama ile? Nikamwambia tulia, hii ni nyingine.
Kwa hiyo ana utajiri. Kwa kawaida, huo ni mfano tu nimetoa. Kwa kawaida watu wetu hawana elimu ya unyumba. Kule kuna kupika, hafundishwe kupika. Kule kuna kuzaa, hafundishwe kuzaa. Hata sasa hivi ambapo angalau kanisa na kutokana na wito wa serikali tumeingiza watu wapimwe afya ili kule wanapokwenda wasipate tatizo. Lakini tunaishia kupima virusi vya ukimwi, kupima mimba. Lakini kuna mambo mengi ambayo bado yana maswali. Bado yana maswali ambayo wakioana watu kwenye sayansi, branch ya biology, kwenye reproduction pale kuna theory ya Lamarckism theory, kuna Darwinism theory, alafu kuna topic moja genetics. Pale unajifunza namna ya jinsi zinavyofanya kazi. Kuna heterozygous pale unajifunza na homozygous. Sasa katika magrupu ya damu, mwanamume akiwa na grupu damu O negative akaoa mke wa O positive, hawawezi kuzaa. Ikijitahidi mimi itakuwa inaingia na poromoka, inaingia na toka, inaingia na toka. Unaona? Kwa hiyo sisi hatufiki mpaka huko. Ni nchi ya India sasa hivi ni maarufu ya kubadilisha damu, magrupu ya damu. Sasa mpaka watu waende India huko itakuwa kazi. Kwa hiyo maana yake kuna vitu vingi ambavyo watu wanaingia kwenye ndoa havijafanyiwa utafiti. Lakini hao watafiti wanasema ndivyo tulivyo. Watu hawana elimu toshelevu ya unyumba. Pili, kwenye tabia hasi wanasema mume analia mezani wageni wakiwepo. Au niendelee nisisome zote? Inayoendelea, mke anathamini mtoto kuliko mume. Mgeni anaheshimiwa zaidi ya mume. Hebu nianze na lile wanasemaje? Wanasemaje? Kuna jingine nimeliruka bwana. Anasema mke akikosewa na mumewe anaweka vikwazo kitandani. Tuanze na lile la mume kulia mezani wakati mgeni amefika. Yaani hata kama umenunua, kuna dining room, unaweza kulia kwenye sofa pale unapokaa kuangalia TV. Unaletewa kwenye kibakuli. Tena naye leta mtoto. Wamama kataeni. Huu ni utafiti, sio mimi. Amewachora. Kwa hiyo wewe uwe mwakilishi wa Waafrika. Eti kataa uwakilishe Waafrika. Unaona anavyoruka swali. Yaani mume analia mezani mgeni akifika. Kama hakuna mgeni anaweza kulia kwenye sofa pale pale ipokaa, Au kwenye office chair pale pale ipokaa, anaangalia ka TV, anaangalia runinga, anaangalia taarifa, analetewa pale pale. Tena wakati mwingine analetewa na mtoto. Sasa ndo nimesema Kataa huo utafiti, uwakatalie Waafrika kwamba hakuna Waafrika wako hivyo.
Hakuna Waafrika wako hivyo.
Na wewe hamna nini? Mbona sijawaelewa? Ni kweli si kweli? Yaani utafiti huo ni kweli si kweli? Maana tunataka tujikosoe leo, tunataka tuanze maisha mapya. Utafiti ni kweli si kweli? Utafiti ni kweli si kweli? Wanaume, utafiti ni kweli si kweli? Maana hao wamechomwa, hawawezi kusema ukweli wa mambo. Dining room inatumika mgeni akiingia, akifika. Mume analia popote. Kwa hiyo kama mko 10, watatu wanalia dining room, 7 sebuleni. Utafiti unapita wa watu wangapi? Ya kwamba hawa 7 ndio wawakilishe wote. Na utafiti unapofanyika si kwamba unaeleza wote. Si kwamba wote wako hivyo. Lakini unatusaidia tushughulike na wapi kwa leo. Ngoja nimalize utafiti alafu tuanze kushughulika. Alafu wanasema hivi, mke akikosewa na mumewe anaweka kikwazo kitandani. Sumenikosea? Subiri. Wanasubiri saa ngapi? Muda wa kulala. Sijui mnalala, wanasema mzungu wa nne. Mmoja anageukia ukutani, mwingine anageukia mlangoni. Kwa sababu mke amekosewa, mume amemkosea mke. Kwa hiyo kumwadibisha ili mume awe na adabu, weka vikwazo vya Kimarekani kitandani. Hebu tupinge huu utafiti. Tuupinge. Utafiti unasema kweli au uongo? Wanawake ndio nataka kuwauliza kwanza, nyinyi nyamazeni. Wamama, ni kweli ni uongo? Si msema ukweli ni mpenzi wa Mungu? Na kama ni kweli, si leo tuna nafasi? Si ndio nafasi tumeitafuta leo? Lakini kama ni uongo, maana yake tuko sahihi. Lakini kama ni kweli, si leo ndio tuko hapa. Wana mama, mnasemaje huu utafiti? Eti vikwazo vya Kimarekani vinawekwa kitandani, ni kweli? Wa baba, ni kweli? Ni hamna? Tunaendelea. Ndio maana tuko hapa. Oh, unaweka vikwazo vya wewe ni UN, unawekea vikwazo nchi ambayo imekeuka haki za binadamu. Na wala hiyo semina hukuwahi kuipata kwa msajili. Umeipata wapi? Na hujui unatengeneza kitu kibaya sana. Unamwekea vikwazo. Pengine mtu hajui kosa lake, hujamwambia, pengine yani hajui kwenye mihangaiko yake ya kutafuta maisha, hajui alikukwaza wapi, halafu namwekea vikwazo na hajui kosa. Vikwazo vinaendelea, wala Wala hakutajiwa hivi vikwazo ni vya miaka mingapi. Sasa shetani akipitia hapo hapo akasema, wewe usikubali kuwekewa vikwazo hapa wakati nje vikwazo havipo. Akaenda huko. Umefungua nafasi, umemfungulia shetani nafasi, umemfungulia mlango mpana. Ndio maana tuko hapa. Anasema hivi, mwanamama anathamini mtoto kuliko mume. Mtoto analala kifuani hapa karibu na moyo, mume analala huku huko Afrika Kusini.
Kweli bana.
Kabla mjapata baraka za watoto haielezwi, lakini ukishapata mtoto upendo, anasema unahamishwa kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto.
Kweli. Kweli kabisa.
Mtoto kifuani, karibu na moyo hapa. Na unajua hapa kifuani ndo kuna joto, ndo kuna mapi, yani ndo kuna mambo yote hapa kifuani. Baba anawekwa huku Afrika Kusini, South Africa. Na watoto wanakuwa wanaelewa mama ni bora kuliko baba, kwa sababu nimekulia hapa hapa. Jana niliwaambia hawa ya kwamba wakimbiza mwenge juzi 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 tu wakapita kwetu. Sasa yule kiongozi wa mbio za mwenge, watoto ni wengi, kwambia watoto hoye hoye, nani anawasomesha watoto? Baba. Anayelipa ada ni nani? Baba. Anayenunua madaftari ni nani? Baba. Anayenunua uniform nani? Baba. Kati ya baba na mama nani afe kwanza? Baba. Yaani hayo mema yote tunayofanya kwa hiyo ili mtoto awe wetu, tunalazimika tukupende wewe mama. Najua niliwaambia tuwapende wake zetu, alafu na watoto watakuwa wetu. Ukimchukia mke wako, watoto mko tofauti. Lakini utafiti unasema mwanamke wa mazingira haya wa Kiafrika anahamisha upendo kutoka kwa mume kwenda kwa mtoto. Hata ikitokea kama ajali kwenye maji, labda ziwani mmepinduka, na yule mama ana uwezo wa kuokoa mtu mmoja, nafikiri kati ya mtoto na mume, mimi nafikiri ule upendo wa mtoto atamwokoa mtoto tu. Unasemaje? Ili ndume litangulie lilazwe mahali pema pabaya. Lakini point ni hiyo. Unajua ni kosa kubwa. Hivi huwa vinafanyika, maana hatujakubali wala hatujakataa. Utafiti huo ya mwanamke kuhamisha upendo kwa mtoto toka kwa mume ni sawa au si sawa?
Ni sawa. Yaani kweli.
Wa mama ni sawa si sawa?
Kweli kabisa.
Si uungwana. Maana mimi nilikuoa ni wewe na mimi. Haya yaliyotokea ni matunda. Sasa mimi niandike namba 2. Uniandike namba 2. Yaani uko tayari mume hata kifika Unasema kajichukulia chakula, niko nasafisha mtoto. Kwa yale tuliyokiri ni kweli, tunamaliza biashara hapa. Hebu nikamilishe utafiti, alafu tuende kwa jambo jingine zuri zaidi. Kwa wanaume, kule nilikuwa kwa wanawake, tunakuja kwa wanaume. Tabia chanya kwa wanaume, wala nilipoziangalia ingawa niliweka sawa, ni utafiti wa jumla, ungekuwa wa Kikristo ndo unasema hivi: kwa mwanaume wa mazingira ya Kiafrika kuwa na wake wengi kiutashi, yani ni mtu wa wake, ni mume wa wake wengi kiutashi, huzuiliwa tu na itikadi ya dini. Wakati kule mwanamke anasema ni mke wa mume mmoja, lakini hapa mwanaume anasema ni mtu wa wake wengi kiutashi, lakini kinachomzuia tu asiwe na wengi ni itikadi na imani ya dini. Ni kweli si kweli? Tuna migogoro mingi katika jamii inayopingana na huu utashi wa ndani, na wengi wanarudi nyuma kwa kufanya hivyo. Wakati kule tumesoma mwanamke anaweza kuvumilia na kuishi maisha yoyote, hapa kwa mwanaume anasema hawezi kuishi maisha yoyote, atajikwamua kwa njia yoyote, halali au haramu. Wakati mwanamke yuko tayari kuishi maisha yoyote, mwanaume hayuko tayari. Kwa njia zozote atazitumia. Ni utafiti wa kweli uongo?
Hapo hamna.
Kwa utakuta mtu hii, tukisema halali ni ya Kikristo, hii haramu na ni njia yoyote tu mradi ajikomboe. Halafu kingine, na yeye hajui kuachika. Hata wale waliojichanganya na kuoa wengi kule, unaona hawajui kuachika. Tabia hasi, hana elimu toshelevu ya unyumba, na yeye mwenyewe kama alivyo mwanamke, na huyu mwanaume hana elimu yoyote ya unyumba, anajua kuoa tu, akimfikisha tayari, lakini hana elimu yoyote ya kwamba kinachotakiwa ni hiki, kinachotakiwa ni kile. Kwa hiyo migogoro inabaki ni ile ile, kwa sababu kufundishwa mipaka na namna ya kuishi. Mume akikosewa na mke, anasema anachukia kile anachokifanya mkewe, hata kuzila chakula. Yaani anaweza mke wake amemkwaza, akaacha kula chakula, akaendelea na mipango yake mingine. Wakina mama, ni kweli au uongo? Akina mama huwa nawapenda, ni maarufu kuwahifadhi waume zao. Wanaume, huu inatokea hili au tulifute? Huu inatokea, unaweza mke wako akakukosea alafu kazila chakula alichopika. Inaweza ikatokea. Tunataka tuliondoe. Tukiliondoa hatulishughulikii. Kama lipo tunalishughulikia. Lipo.
Yule mzee ananiambia kwa nguvu lipo. Hawa mama hawataki kusema. Eti wa baba, ni kweli lipo.
Ipo.
Lipo. Una vishiti
Sili nasepa, nikikosea nasepa mimi.
kuvila, umevihemea mwenyewe.
Nasepa zangu. Nasepa.
Alafu na vishiti. Heri umetoa mwenyewe. Kila kitu umetoa wewe. Alafu umeandaliwa kwa heshima, alafu na viacha. Haya, leo ni mwisho. Leo kuna dozi ya chloroquine hapa. Kingine, mwanaume wa Kiafrika ana tabia ya kumtukana mkewe hata mbele ya watu na watoto. Yaani kumkosoa. Hizi ni nimetafsiri tu, nimetoa kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa wakati mwingine tafsiri inaweza ku. Kwa hiyo maana yake anaweza kumkosoa mke wake hadharani mbele ya watu au mbele ya watoto. Huwa inatokea. Lipo. Yaani unamkosoa juu mpaka chini, angalia kichwa, angalia kifua, miguu, mbele ya watoto. Dawa ipo. Tuliingize, lipo. Baba lipo. Si tuseme kwa nguvu lipo. Wamama huwa mnakosolewa na hawa jamaa. Mwanaume wa Kiafrika anathamini, aha, hapa ni tofauti na kule tuliona mwanamke anathamini mtoto kuliko mume. Hapa kwa mwanaume anasema anathamini mke kuliko mtoto. Ni kweli. Hapa tofauti kabisa. Mwingine anathamini mtoto kuliko mume, mwingine anathamini mke kuliko mtoto. Ni kweli hapa? Si ninyi wanaume ndo tujaji eti? Kwa hiyo ninyi mnawathamini wake zenu kuliko watoto? Au ninyi mnathamini watoto kuliko wake? Hebu sema Bwana kwa niaba yao, maana hii kesi ni kali. Hao jamaa wanathamini watoto kuliko mume. Sasa sisi wanaume wanasema wanathamini wake kuliko watoto. Unasemaje?
Ni kweli tunathamini wake kuliko watoto, kwa sababu wale watoto ni matunda yetu.
Hivi kuna mwingine anaweza kuongezea hapo? Mpe huyo wa nyuma yako. Kuna yule mfuasi wangu wa udikteta yuko wapi? Yupo. Jana nilimuona. Hebu mpe huyo nani. Wewe unasemaje? Unathamini nini?
Ninasema ni kweli tunathamini wake kuliko watoto, hasa unapowaza kuoa, unawaza uoe mke.
Wale watoto ni matokeo baada ya kuwa umeoa. Hata mimi binafsi nathamini sana mke wangu kuliko watoto.
Na niwaambie, hatujaendelea, lakini hivi, na mtoto akijua unathamini mama yake sana, wala hachukii. Yaani anasema hiyo ni nini? Kwa sababu mtoto kwa mama ni pete na kidole. Sasa kiona kile unamthamini mama yao pete, yani upendo umeunganishwa pote. Lakini ukithamini kingine tofauti na hicho, kuna mgongano hapo. Kuna kitu hapa naangalia. Mwanaume juu ya mgeni anasema anamheshimu mke kuliko mgeni. Kwa hiyo lile lile la kwanza la mtoto, sasa yeye hajathamini hata mtoto kuliko mke. Kwa mgeni ndio rahisi zaidi. Ndio rahisi zaidi. Huu ni utafiti wa shirika la Kikristo lilipofanya tathmini ya mfumo wa maisha ulivyo. Nikiwa nachukua kakozi fulani Nairobi, nilikwenda kufanya utafiti fulani, maana nilijaza kutembelea nchi za Burundi, Rwanda na Uganda, na nilifaulu zote nilikwenda. Na mojawapo ya mambo tuliyoangalia ni hayo mambo ya sociology, mambo ya kijamii. Mambo ya kijamii, watu wanaishije, watu wanampendaje Mungu, watu mahusiano yao binafsi yakoje, mahusiano yao binafsi yakoje. Lakini haya ndiyo tuliyoyagundua, kwa sababu watu ni wale wale, Waafrika ni wale wale, na kila kitu ni kile kile. Na majibu tuliyoyatoa hapa ni hayo hayo. Sasa basi, kinachoweza kutusaidia hapa ni nini? Maana tumeangalia kwa pamoja, kwa upana, kwa pamoja hali inayotuhusu wote, kila mmoja. Yaani kama utafiti huu unamchora kila mmoja udhaifu wake na nguvu yake kama alivyo. Sasa la kufanya ni lipi? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? La kufanya ni lipi? Maana yake tugundue tunaishi tofauti na mpango uliokusudiwa na Mungu. Soma Mwanzo 1:26 na 27.
Mwanzo 1:26 nasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Asante sana. Wote ni uzao wa Mungu na kwa makusudi ya Mungu mwenyewe. Ukienda sura ya pili, sura ya pili ni ufafanuzi. Sura ya kwanza ni muhtasari wa yale mambo Mungu aliyoyafanya. Sura ya pili anaanza kueleza kamoja baada ya kingine kumhusu mwanadamu. Lakini kwa ujumla sisi tumetoka kwa Mungu na kwa makusudi maalum ya mwanaume na mwanamke. Sura ya pili inaeleza makusudi ya Mungu kumuumba mwanaume na mwanamke. Yanatajwa pale katika mstari mmoja tu, yanatajwa mambo mengi. Apate msaidizi, tena si msaidizi tu wa kufanana naye.
Nasema kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama walisi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Asante sana. Mstari huo mtume anatoa utaratibu wa kuishi kama mke na bwana. Utaratibu mzuri tu. Kwa nini mwanaume anaambiwa aishi kwa akili? Ni kwa sababu ana kitu cha thamani ambacho amepewa, na asipotumia akili vizuri atakiharibu hiki chombo cha thamani. Na chombo chochote cha thamani nisema ndicho kinaitwa dhaifu, lakini chombo imara hakina uthamani wowote. Kwa hiyo maana yake asipotumia akili, hiki chombo cha thamani kinaweza kuharibika, akapoteza kile kitu kizuri alichopewa na Mungu. Na kupotea kwake kunaanza kwa hatua zifuatazo zile anazozitaja pale. Mara maombi kuzuiliwa, hayasikiwi. Maana yake kuna baraka ambazo lazima zikatwe kati ya hawa watu wawili wanaoishi kwa mgogoro. Mume hatumii akili, mke hatambui uthamani wake na kusudi la Mungu kumpatia mume. Matokeo yake ni ugomvi na magongano. Baraka lazima ziponyoke, ziponyoke. Sasa swali linakuja hivi, kwa nini tusiishi kwa amani? Usiishi kwa amani kama ulivyokusudia, ulivyomchumbia mke wako na kumwahidi mbele ya msajili na kutoa viapo vikali vikali. Kwa nini? Maana yake kuna kupotoka kumeingia humo ndani. Kuna mmoja au wote amepotoka. Sasa ili kutoka mahali hapo ulipopotoka ni kupagundua ni wapi, ili upasahihishe. Na kama ni watafiti wametusaidia kugundua ni wapi, tubadilike. Umwahidi mwenzako kuanza vizuri. Tunahitaji kanisa lenye nguvu. Ninyi nyumba zenu mkikaa kwa amani na usalama, kwa kuzingatia makusudi ya Mungu katika maisha yenu, huko mkacheka mkafurahi, mkija hapa kanisani itakuwa ni raha kabisa. Ni Roho Mtakatifu anashuka, kila mtu ananena. Jana nilisema ya kwamba mchungaji wetu hatutampa kazi ya kila siku kuhuisha Mioyo iliyokufa imekufaje? Mmefishana ninyi wenyewe huko nyumbani. Kuna mtu amemdhulumu mwingine haki zake, kuna mtu mwingine amemnyima mwingine haki yake, kuna mtu mwingine amemlazimisha mtu haki isiyomhusu. Kwa nini sasa tukijikosoa mambo yanakuwa vizuri, mambo yanakuwa mazuri? Tukijitengeneza. Sasa kuna kanuni za kujitengeneza, lakini kabla ya kanuni nataka tupoze kwanza. Wanaume tunapopumzika huwa tunauliza maswali.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.